Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala shabiha lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an, na leo hii tunaitazama Suratu Tin. Suratu Tin, sura ambayo ina aya 8, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanzia na kiapo. Huko nyuma tuliwahi kusema ya kwamba ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia viapo, anaapia kitu chochote au jambo lolote. Na ndani ya Qur'ani utakuta kuna viapo, Allah kaapia jua, ameapia mwezi, lakini sisi viumbe wake hatuna ruhusa hiyo. Sisi tunamwapia yeye moja kwa moja, wallahi wabillahi watallahi, tunamwapia yeye. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye ana nafasi ya kusema washamsi, na apia jua, na hapa kwa jua. Na Allah akikitaja kitu ndani ya Qur'an, akikiapia kitu kina ujumbe, kina mazingatio ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema watini, na hapa kwa tini, wazaitun, na hapa kwa zaituni. Haya ni matunda anayataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watini, na hapa kwa tini, wazaitun, na zaituni kapia, waturi sinin, na kwa mlima Sinai. Waturi sinin, na hapa kwa mlima Sinai. Mlima Sinai ni mlima ambao unapatikana wapi? Ni mlima ambao alizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Musa katika mlima huo. Ni pale ambapo mahala ambapo alizungumza naye mtume wake Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Wa hadha albaladi alamin, na naapa kwa mji huu wa Maka wenye amani. Wa hadha albaladi alamin, naapa kwa mji huu wa Maka wenye amani. Kwa utakuta katika aya tatu hizi wanawachuoni wakafafanua kwamba aya ya kwanza Allah ameapia tini na zaituni. Haya matunda haya mahali pake hasa ni katika Baitul Maqdis, ambapo Mwenyezi Mungu alimpa utume Nabiullahi Isa ibn Maryam alayhi salam. Manake ni wapi? Palestina, eh? Lakini Turi Sinin na mlima Sinai hapa ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu amezungumza na Nabiullahi Musa. Lakini aya tatu, wa hadha albalad alamin, na hapa kwa mji huu wa Maka wenye amani, hapa ni Makkah al-Mukarrama, mji wa Maka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshwa huko akapewa Qur'ani ndani ya mji huo huo wa Maka na Madina, ikiwa ni maeneo yaliyomhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya 4 Allah anasema laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika umbile lililo bora. Laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika umbile lililo bora. Mwanadamu ajue kama katika viumbe wote wa Mwenyezi Mungu aliyeumbwa bora ni yeye, umbile lake, mgawanyiko wake wa viungo, macho yalipokaa, mdomo wake ulivyokaa, meno yake yalivyo, yeye ndiye kiumbe bora. Akija kuangalia viumbe wengine majini, akiangalia viumbe wengine kuku, bata, samaki, hebu watazame, halafu jitazame na wewe mwanadamu. Allah amechagua umbo zuri kukuumba wewe. Naam. Thumma radadnahu, kisha tukamrejesha huyo mwanadamu asfala safilin, chini ya walio chini. Thumma radadnahu, kisha tukamrejesha huyo mwanadamu asfala safilin, chini ya walio chini. Pamoja na kuwa yeye Allah kamuumba kwa umbile lililo bora, ikiwa atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafuata amri zake na amri za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu huyu atatukuzwa, atakuwa mtukufu, atakuwa juu, atakuwa ndo khalifa Alivyomkusudia Mwenyezi Mungu kumfanya kuwa khalifa, lakini akaacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, akafanya anavyotaka kwa matamanio yake, akamfuata sheitani, akafuata Mayahudi, akafuata watu ambao hawamtambui Mwenyezi Mungu. Mwanadamu atarudishwa chini ya walio chini. Wale anaowaona wako chini, wanyama, basi yeye atakuwa chini zaidi ya wale, kwa kuwa hana maana, hana lolote ambalo atajivunia mwanadamu huyu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mwenye kula hasara. Ndio makusudio ya Allah. Lakini Allah akawatengua na kuwataja wapi ambao hawatarudishwa chini ya walio chini. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, falahum, watapata wao ajrun, ujira, ghairu mamnun, usiokwisha. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda matendo mema, falahum, watapata wao ajrun, ujira, yani malipo, ghairu mamnun, usiokwisha. Ujira wake hauna kikomo. Naam. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Fama yukadhibuka ba'du biddin, basi ni kipi kinachokupa kukadhibisha wewe siku ya malipo baada ya hayo? Fama yukadhibuka ba'du biddin, basi ni kipi kinakupa kukadhibisha siku ya malipo baada ya hayo? Baada ya yote hayo, ni kipi kinakupa wewe kukadhibisha siku ya malipo? Unaikanusha siku ya malipo baada ya yote hayo Allah alokufanyia, kipi kinakufanya uwe hivyo? Ndio maana yake. Naam. Alaysa Allahu, je, hakuwa Mwenyezi Mungu bi ahkamil hakimin, hakimu bora kuliko mahakimu wote? Alaysa Allahu, je, hakuwa Mwenyezi Mungu bi ahkamil hakimin, hakimu bora kuliko mahakimu wote? Bala wa ana ala dhalika minashahidin. Unatakiwa ukisoma aya kama hiyo, ziko aya katika Qur'an ukizisoma ni sunna, watakiwa wewe uzijibu aya hizo. Ukiwa unasoma Qur'ani ukaifika aya hiyo, alaysa Allahu biahkamil hakimin, watakiwa useme vipi? Bala wa ana ala dhalika minashahidin, maana yake naam, na mimi juu ya hilo ni mwenye kushuhudia, ni miongoni mwa wenye kushuhudia. Unashuhudia nini? Nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu ni hakimu aliye bora kuliko mahakimu wote. Insha Allah, hiyo ndio Suratul Tin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupandishe daraja, asitushushe tukawa chini ya walio chini, wala asitushushe tukawa watu wa chini madhalili, bali tuwe watu ambao tutakuwa tunamridhisha na atatunyanyua daraja hapa duniani na kesho akhira. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.